Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara imemhukumu Shamswadini John mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Hanang mkoani Manyara kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya kuua kwa kukusudia ambapo amemuua mke wake aitwaye Asia John mwenye umri wa miaka 25 na mtoto wake Ahmedi Shamswadini mwenye umri wa miaka 9. Hukumu hiyo imetolewa Desemba 7 mwaka huu na Jaji Devotha Kamzola ambapo amesema mshtakiwa Shamswadini alimuua mke wake kwa kumnyonga ambapo wakati akitekeleza mauaji hayo mtoto alikuwa akipiga kelele, hivyo baada ya kumuua mama akarudi kumuua mtoto. Ameeleza mahakamani hapo kuwa baada ya kufanya mauaji hayo Shamswadini alichimba shimo na kuufukia mwili wa mke wake, lakini alipotaka kuufukia mwili wa mtoto alishindwa kufanya hivyo kwa kuhofia kuwa kumeshaanza kukucha na watu watamuona, hivyo akaamua kwenda kuutupa mwili wa mtoto katika bwawa ili kupoteza ushahidi. Uchunguzi wa daktari umeonyesha ni kweli wamefariki dunia kwa kukosa hewa baada ya kunyongwa, huku wakili wa serikali Petro Ngasa akiomba mahakama kutoa adhabu kali ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hizo. Muuaji alifanya tukio hilo Oktoba 31 mwaka 2018 huko katika kijiji cha Hideti wilayani Hanang, huku chanzo cha mauaji hayo kikiwa ni ugomvi uliotokea mara baada ya mwanaume kuongeza mke wa pili, jambo lililomchukiza mke wa kwanza na kuamua kuhama nyumba, ambapo aliamua kwenda kupanga chumba na kuanza kuishi na mtoto wake. Jaji Kamzola alisema baada ya mwanamke huyo kuhama ndipo mwanaume aliposhikwa na hasira na kuhisi mwanamke huyo kuwa na mahusiano mengine na kusababisha kutekeleza mauaji hayo. Awali mshtakiwa alikana kuhusika na mauaji hayo, lakini baadaye alikiri na kwenda kuonesha sehemu aliyofukia mwili huo wa mke wake, na baada ya kufukuliwa ulikutwa ukiwa na kanga shingoni. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kuifuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Anna Mbawala.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.